Habari ya Amari ya UBTV, hujambo na karibu. Mimi ni Safia Mohamed Rashid. Katika habari ya Amari tulionayo siku hii ya leo, utapata kusikia kuhusu jitihada za serikali na taasisi binafsi katika mapambano dhidi ya udhalilishaji wa wanawake na watoto, mashirikiano ya nchi na kitaasisi yanavyosaidia uimarishaji wa utawala bora, umuhimu wa usawa katika ushindani halali wa biashara, elimu ya msaada wa kisheria kuwawezesha watoto wadogo kujitambua. Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii: YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika online UBTV. Siku 16 za kupinga vitendo vya udhalilishaji ni mfano tu wa jitihada zinazochukuliwa na serikali na taasisi binafsi katika kupinga vitendo hivyo vinavyosababisha uvunjifu wa haki za binadamu. Jitihada hizo zimekuwa ni endelevu kutokana na ukubwa na ubaya wa tatizo hilo kuathiri katika jamii. Taarifa zaidi inaletwa kwenu na Tabia Nunga.
Wanawake na watoto wanatajwa kuathirika zaidi na vitendo vya udhalilishaji katika jamii. Athari hii inaeleza kuwa ni changamoto inayopelekea jamii kukemea vikali vitendo hivyo vinavyosababisha uvunjifu wa haki za binadamu.
Mzazi ni mtu wa mwanzo ambaye anahakikisha kwamba mwanangu mimi ama jamii hii nokanayo inaepukana nayo vipi. Kwa hiyo mzazi yeye ndo mtu wa mwanzo kwenye masuala ya udhalilishaji, kutokana na malezi, kutokana na uangalifu wake, kutokana na jinsi gani anaishi na wale watoto.
Taasisi mbalimbali za serikali zimekuwa zikionyesha nia ya dhati juu ya kupambana na tatizo hilo kwa kuhakikisha zinasimamia majukumu yake katika kutokomeza vitendo vyote vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto.
Jamii lazima ijue kwamba je, kesi za udhalilishaji katika jamii zetu zimepungua au hazijapungua. Sasa kwa ufupi tuseme kwamba uzinduzi wa kitabu hichi sasa kitatoa picha kamili ya ukuaji na upunguaji wa kesi za udhalilishaji ndani ya nchi yetu ya Zanzibar.
Tumekuwa na jitihada kubwa kama ni mahakama, hasa wakati wa maboresho, kuhakikisha kwamba tunapingana kabisa na udhalilishaji, lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo zinasababisha kesi hizi pengine kutopata hatia.
Elimu imekuwa ikitolewa, wahanga wamekuwa wakipatiwa msaada wa kisheria pamoja na kupatiwa ushauri nasihi kwa ajili ya yale ambayo yamewakuta.
Suala la udhalilishaji wa wanawake na watoto limekuwa likiwagusa na kuwakera watu wengi. Nazo taasisi binafsi hazikuacha kuchukua bidii na kupaza sauti juu ya kulaani na kukemea vitendo hivyo.
Asma Mwinyi Foundation tumeamua katika maadhimisho ya siku 16 ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia, nasi tuwe na programu zetu katika maadhimisho haya. Na programu moja wapo ambayo tunaifanya ni hii ambayo tulikuja hapa tunaoita Stop GBV Half Marathon. Sisi tumeamua kufanya kitu kama hichi ni kutokana kwamba majanga haya ya udhalilishaji ni yako makubwa na yanamgusa kila mmoja wetu.
Ni kitu ambacho kinatakiwa kipingwe, na ili kuweza kufanikisha hili ni mtu kwanza awe na hofu ya Mungu, alafu pia serikali iweze kuweka misingi imara na sheria ambazo zipo kali.
Pengine utakuwa unajiuliza ni jitihada gani zimekuwa zikichukuliwa na serikali katika kumaliza changamoto ya udhalilishaji wa wanawake na watoto.
Kwa nafasi ya kiongozi kama sisi ni kuhakikisha kwamba tunafuatilia na tunazuia viashiria vyote, na si moja kwa moja kusubiri mpaka kishatokezea tuanze kumhukumu.
Kwa kweli Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapambana katika kuhakikisha vitendo hivi vinakoma ndani ya Zanzibar. Kwa hilo sasa tuungane pamoja sote kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa watoto wetu wote.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imekuwa ikitekeleza mipango kadhaa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ikiwa ni jitihada za kuleta usawa katika jamii. Mipango hiyo ni pamoja na mpango kazi wa taifa wa kuzuia na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2001-2015.
Kupinga vitendo vya udhalilishaji ni jukumu la kila mmoja wetu na ni muhimu kwa serikali, asasi za kiraia na wananchi kushirikiana kwa karibu ili kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji vinatokomezwa kabisa. Kwenye uwanja wa maoni tuambie ni kitu gani hasa kinapelekea kuongezeka kwa vitendo vya udhalilishaji hasa kwa wanawake na watoto, na kitu gani kifanyike ili kusudi kuondokana na changamoto hiyo. Tabia Nunga, UBTV.
Kwa miaka mingi serikali imekuwa na ushirikiano mzuri na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa zinazoshughulikia masuala ya utawala bora. Ushirikiano huu umejikita katika kubuni na kutekeleza sera, sheria na mikakati ya kuboresha utendaji wa serikali katika kuimarisha utawala bora. Hii hapa ni taarifa zaidi kutoka kwake Rui Abdullah.
Taasisi kama African Peer Review Mechanism APRM imekuwa na mashirikiano na mchango mkubwa ndani ya serikali hasa katika masuala ya uimarishaji wa utawala bora.
The APRM is a body of the African Union.
Kupitia APRM inakusudia kuimarisha utawala bora, na hii inakusudia kubadilisha uzoefu na kuimarisha utendaji kazi wa serikali katika nchi.
Governance in our respective countries.
Jukumu kubwa linatekelezwa na APRM juu ya kuweka nguvu katika eneo hili na kuibua changamoto na fursa katika utekelezaji wake.
Ili kuweza kuipa sauti zaidi dhana ya utawala bora chini ya APRM iweze kupata nuru zaidi, viongozi wetu waipe uzito zaidi, lakini wananchi waweze kuijua na kushiriki na kutumia jukwaa hili la APRM kama chombo muhimu katika kuleta maendeleo kwa kuwashirikisha wananchi kwenye kutoa maoni, lakini kutoa mrejesho kwenye sera mbalimbali serikali inazozifanya.
Wakati mashirikiano kati ya taasisi za serikali yakizidi kuimarika katika eneo hili la uimarishaji wa utawala bora, mbinu na mikakati ni muhimu kuwekwa kwa maslahi ya wananchi wa taifa kwa ujumla.
Na swala la utawala bora ndio kila kitu katika uongozi wa nchi. Nchi ikiwa na utawala bora, basi mambo yake huwa yanakwenda vizuri sana. Tunashuhudia maendeleo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa Zanzibar. Na kwa mfano tumesema, nimetoa pale mfano uwasilishaji wa ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hapa Zanzibar zinafanywa hadharani kwa sababu hatufichi kitu, kila kitu kinajulikana fawahisha, yani openly.
Hii ni hatua moja muhimu katika kuboresha utawala bora, ambapo Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, amefanya mazungumzo hayo huko ofisini kwake na viongozi na watendaji wa APRM kutoka Namibia na Tanzania kwa lengo la kujenga ushirikiano imara kati ya serikali na taasisi zinazosimamia utawala bora. Katika kuendeleza mashirikiano hayo, pia Mheshimiwa Harun kwa wakati mwingine amekutana na ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania pamoja na ujumbe wake na kufanya mazungumzo yaliyolenga kuimarisha mashirikiano kati ya uimarishaji wa sekta ya mahakama na eneo la mapambano dhidi ya rushwa.
Hawa ni wasaidizi wakubwa sana katika maeneo hasa kupambana na rushwa na uhujumu uchumi. Pia wanaisaidia sana taasisi yetu ya mkurugenzi wa mashtaka hasa katika mapambano dhidi ya mambo haya maovu yanayofanyika.
Matarajio ya mashirikiano hayo ni kuwa serikali itaweza kukabiliana na changamoto zinazokwamisha utekelezaji wa misingi ya utawala bora, ambapo hii itakuwa ni hatua muhimu kwa manufaa ya kila Mtanzania. Mimi Rui Abdullah, UBTV.
Elimu ya msaada wa kisheria kwa watoto wadogo ni moja ya hatua muhimu katika kuhakikisha kuwa watoto hao wanapata haki zao na wanajua jinsi ya kulinda maslahi yao kisheria. Rui Abdullah anakuja na taarifa ifuatayo.
Samaki mkunje angali mbichi. Wahenga walisema kuwafundisha watoto kuhusu masuala ya kisheria kunaweza kuwa na manufaa makubwa kwao, hasa katika mazingira ambayo wanakumbana na changamoto za unyanyasaji na ukiukaji wa haki zao.
Elimu hii tuliopewa leo itatusaidia kujiepusha na vitendo hivi, na pia imetusaidia, imetupa mwamko tutapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji tutoe taarifa kwa husika, mfano tutoe taarifa polisi, kwa wazazi, kwa walimu waliotuzunguka au kwa mtu ambaye tunajua kama huyu atatusaidia kiupande fulani.
Itatusaidia kuwa tuepuke na tamaa, tuepuke kuitwa na watu tusiowajua.
Na pia tujiepushe kuchukua vitu tusivyovijua kwa watu tusiowajua.
Watoto kupatiwa elimu ya msaada wa kisheria, wazazi, walezi, wasimamizi wao wa karibu wanajenga matumaini kwa watoto hao kuweza kujitambua ili kuepukana na vitendo vyote viovu vikiwemo udhalilishaji.
Kama sisi walimu tunao vijana ambao tuko nao hapa tumekusanya, na sisi ndo tunaangaliwa zaidi kwa sababu ndio muda mrefu tuko nao hapa. Iwapo tutakuwa na mazingira mazuri ya kuwaweka wale vijana ya kwamba yako wazi kabisa katika hali ya kuwalea, basi tuna matumaini vile vitendo pia vitaondoka.
Sababu sasa hivi wameendelea kupewa elimu, watafuatilia na kwanza hao maustadhi wao, na sisi viongozi tunawashajihisha sana watoto.
Kwanza mtoto anajijua wapi nilipo, wapi ninaelekea. Na mtoto akipata elimu ya msaada kisheria, akifahamu na moyo wake, anajijua hili ni baya, hili ni zuri, na daima lile zuri ataliendea, baya ataliachia.
Jitihada za kuwapa elimu ya sheria watoto wadogo zinapoendelezwa ndiyo sababu ya kutambua changamoto zinazowakabili na namna ya kuwasaidia ili kuondokana na changamoto hizo.
Zaidi tunalolifanya ni kutoa elimu, na kutoa elimu kwa kila chuo, kila maeneo, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata uelewa namna gani watakavyoepukana na swala zima la udhalilishaji, kwani si vyema kwamba kila wakati watu wakafikishana kwenye mahakama tu, lakini tuwafunze na mapema namna gani watakavyoepukana na changamoto hii ya udhalilishaji.
Kwa ujumla, elimu ya msaada wa kisheria kwa watoto ni muhimu kwa kuwapa ulinzi na haki na kuwajengea uwezo wa kujilinda na kutafuta msaada wanapokutana na matatizo. Wakati idara ya katiba na msaada wa kisheria ikiendelea kutoa elimu ya msaada wa kisheria kwa makundi na maeneo mbalimbali, kwenye uwanja wa maoni tuambie, elimu ya msaada wa kisheria itawasaidia vipi watoto kujitambua na kukabiliana na changamoto za kukosa haki zao? Mimi Ruia Abdullah, UBTV.
Katika dunia ya sasa, ushindani unachukuliwa kuwa ni kiungo muhimu katika biashara, ambapo pia ushindani huo unahusishwa kukumbwa na changamoto ya kutokuwepo kwa usawa. Ambatana nami katika taarifa hii. Biashara ni ushindani. Hii huongeza ubora wa bidhaa na huduma pamoja na kukuza uchumi. Hivyo mbinu na mikakati inafaa kuwekwa ili kuepukana na changamoto za kutokuwepo kwa usawa katika ushindani wa biashara.
Ikiwa umeenda sawa na zile biashara zinavyotakiwa kwenda, basi ni haki sote kupata ile fursa ya kufanya biashara na ili kuingia nini sokoni. Na hapo tutakapoingia sokoni sote, huo nitakuwa ndo ushindani wenyewe tutaenda kufanya.
Katika biashara, suala la ushindani limekuwa likikumbwa na changamoto kadhaa ambazo athari yake inaweza kupunguza na kuathiri mfumo mzima wa biashara.
Kwa hiyo hata katika biashara kwenye ushindani kuna wengine wana mitaji mikubwa, kwa hiyo hawa huna vya kuwafanya. Sasa athari hawa wenye mitaji mikubwa wasipokuwa waungwana, ndipo watawafanya hawa sasa wadogo waweze kuwapoteza. Sisi kama taasisi tunachofanya ni kutoa elimu, kwa maana na kusimamia, ili hawa wadogo kuwalinda na hawa wakubwa wasiwaumize wadogo.
Athari kubwa huikumba sekta hii ya biashara kutokana na kutokuwepo kwa usawa katika biashara. Mamlaka za udhibiti zinachukua nafasi gani katika kulisimamia suala hilo?
Kikubwa tunachokifanya kuhakikisha tunapata huu usawa katika biashara ni kuwapa elimu leo kwa leo, na elimu yetu hatuwapi tu wananchi, lakini pia hawa watoa huduma, kwa sababu ni watu ambao tuko nao karibu sana, na ili dhana nzima ya udhibiti ikamilike, lazima kuweko mfanyabiashara ambaye tunadili naye, kuweko mwananchi ambaye tunadili naye, lakini vile vile kuwepo na serikali husika ambayo ndio inatutuma sisi tuweze kudili katika hivi vyombo vyenyewe.
Serikali kupitia Wizara ya Biashara ina malengo makubwa katika kutatua changamoto hiyo ili kusudi kuwaweka wafanyabiashara pamoja katika soko la ushindani lenye usawa.
Nataka wananchi wenzangu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla mufahamu uwepo wa sera zetu hizi, mufahamu uwepo wa sheria zetu hizi, lakini serikali imekwenda mbali zaidi, imeweka vyombo vya kusimamia sera na sheria hizi.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya mtumiaji, Wizara ya Biashara na taasisi zake ikiwemo Tume na Baraza la Ushindani Halali wa Biashara imewaweka pamoja wanasheria, taasisi za uangalizi pamoja na vyombo vya habari katika kuadhimisha siku hiyo na kujadili kwa kina kuhusu upatikanaji wa usawa kwa wadau wote katika soko ili kuwa na ushindani halali wa biashara. Kwenye uwanja wa maoni tuambie, ukosefu wa usawa katika ushindani wa kibiashara, sera pekee zinaweza kusaidia kuondoa changamoto hiyo? Kutoka katika ukumbi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi hapa Dimani, ambapo kilele cha maadhimisho ya siku ya ushindani duniani kimefanyika. Safia Mohamed Rashid, UBTV. Habari hiyo ndiyo imekamilisha wasaa wetu wa Habari Amari kwa siku hii ya leo. Kumbuka tu tuliokuwa nayo katika Habari Amari ni pamoja na jitihada za serikali na taasisi binafsi katika mapambano dhidi ya udhalilishaji wa wanawake na watoto, mashirikiano ya nchi na kitaasisi yanavyosaidia uimarishaji wa utawala bora, umuhimu wa usawa katika ushindani halali wa biashara, elimu ya msaada wa kisheria kuwawezesha watoto wadogo kujitambua. Mtazamaji, habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii: YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika online UBTV. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea habari hizi katika Habari Amari, mwongozaji Fatma Omar, nyuma ya kamera Nasir Hassan. Mimi ni Safia Mohamed Rashid na kuacha kwa kukwambia udhalilishaji sasa basi. Kwa heri.